Majina yangu naitwa Mchungaji Happy Lubamba Kasamalala, ni mama mchungaji pia wa kanisa la Tanzania Assemblies of God mahali pale Smyrna na Christian Center Madale. Pia mimi ni mkurugenzi wa idara ya watoto section, zamani ilikuwa ya Tegeta, kwa sasa ni section ya Madale. Lakini mkutano huu pia umeandaliwa na idara ya watoto jimbo kushirikiana na section ya Tegeta na Madale. Wakati nimepata maono ya kuja huku Karimeni, sikuwa ninajua kama ni nakuja huku Karimeni, lakini Mungu alinionyesha kwamba natakiwa nianze huduma ya watoto, tujenge senta ya watoto. Na Mungu akasema kuna kiwanja ambacho amekiandaa kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini kabla ya kujenga senta ya watoto natakiwa nianze kazi yake. Sikuelewa ni kazi gani. Nilipofika hapa Karimeni, Mungu alisema na mimi, akawa ananionyesha watu walivyo na uhitaji wa kiroho. Nikamuuliza Mungu, nafanyaje? Kwa hiyo nilijikuta kwamba nimeanza kushuhudia, lakini sikujua sasa ninawapeleka wapi. Nilipoenda kumshirikisha mwangalizi, nikamwambia baba, kule kuna uhitaji wa watu wa neno la Mungu. Akaniambia ifanye hiyo kazi. Hali iliyokuwepo katika mji huu ilikuwa ni hali ngumu sana. Watu walikuwa wanalewa, watu wanafanya uhuni usiokuwa wa kawaida. Lakini baada ya kuanza kanisa, tulipoanza maombi, ndipo ambapo ninaona sasa changamko au hali nzuri inaanza kutokea katika mji huu. Watu wanaanza kuokoka, na si kana kwamba makanisa mengine hayakuwepo. Makanisa yalikuwepo, lakini kuna vurugu ambazo zilitokea, ziliwasababisha watu wakate tamaa, wakashindwa kuendelea na masuala ya kiroho. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeanza huduma hapa, tukaanza kuwashauri watu na kufanya maombi kwa ajili yao, na sasa hivi tunaona kwamba sasa kuna mwamko wa kiroho katika mji huu. Ile mkutano umekuwa ni mkutano wa baraka, mkutano ambao tunajivunia Mungu wetu. Mungu ametenda mambo makubwa ambayo sisi wenyewe kwa akili na ufahamu wetu hatukutegemea kwamba ingefanyika ilivyofanyika. Toka tulipoanza siku ya kwanza tumeona jinsi ambavyo watu wanaokoka, watu wanaponywa, mapepo yanakimbia. Kwa kweli Mungu amefanya mambo makubwa sana. Wito wangu kwa makanisa yaliyoko mjini, wajitoe, watoke waje huku ambako ni nje kidogo ya mji. Watu wana uhitaji wa kiroho sana. Watu wanateswa na nguvu za giza, yaani wako kwenye kifungo kisichokuwa cha kawaida. Mapepo yamewavamia. Hasa ninapoangalia watoto wadogo wamevamiwa na mapepo. Mfano hapa kwenye mkutano tumeombea watoto wadogo, yaani mapepo yamewapagaa isivyo kawaida. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye amewafungua watoto, na sasa tunaona jinsi ambavyo Mungu anaendelea kufanya. Wito wangu kwa wanawake, kwa kweli tuwe na uchungu kama vile ambavyo tumewekewa uchungu wa kuzaa, na sisi ndio ambao tunabeba, yani tumewazaa hawa wanadamu. Yani niseme kwamba yani wanawake tujitoe kwa ajili ya utumishi, kwa sababu uzao wetu unapotea, watoto wetu wanapotea. Ninapoangalia jinsi ambavyo vijana wameharibika, napoangalia watoto jinsi ambavyo wanapata shida, kwa kweli wanawake tujitoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu ili tuweze kuokoa kizazi chetu.
Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3, mstari 16, mstari 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee.
Makofi kwao, makofi namna hii. Weka mikono yako juu. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu ili ulimwengu uhukumiwe. Alimtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu ili ulimwengu uhukumiwe. Alimtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe.
Hiyo. Aha. Yes. Namna hiyo. Aha. Yaani ukiwanyima hata vigelegele wewe bado hujaokolewa. Wamama, sijasikia vigelegele kutoka kwa wamama. Wababa siku zote tunasemaga sisi ndo vichwa. Sasa miruzi iko wapi?